Na hilo jina la Bandala niliwahi kulisikia kwa kinywa chako mwenyewe ukilitaja jina la Bandala. Unaweza kuniambia Bandala ni nani? Hivi wewe Somoe, mbona unapenda kunitia aibu sana? Mbona unamwaibisha mpaka mume wako? Ina maana mume wako akulizishi wewe mpaka unatoka nje, si ndio?
Mama mdogo bwana. Hivi mama mdogo, lini utakuja kuniamini? Au lini utaacha kusikiza maneno huko nje ukanisikiza mimi mwanao? Cha ajabu hao watu wanaokuambia maneno, mume wangu hakiyasikia wala hana shida. Hanisemi, haniambii chochote, ndio kwanza mapenzi yanazidi. Lakini nyewe wengine mnakuwa wachonganishi tu kwenye mahusiano yangu.
Mimi nimeliona tukio lote, na tukio lile mke wangu Somoe analitambua vizuri.
Yaani nahisi kuna kitu nakosa, yani kuna kitu nakosa afu sijui ni nini.
Somoe, Somoe umeua. Somoe umeua mwanangu.
Ina maana ule unyago wote uliopitia ni bure eh? Wewe umetufanyia nini wewe Somoe?
Kwa hiyo mimi ndo mwenye kihelehele kumbe. Kumbe mume wako analizika na anafurahia hayo unayoyafanya, si ndio?
Sijamaanisha hivyo. Nilichomaanisha kwamba hao watu wa nyuma yako wanakuchochea wewe. Na wewe ukija hapa unakuwa moto. Yaani unanisema tu kila siku unanisema mimi sipendi bwana. Hebu niacheni na amani ya ndoa yangu. Ah,
Wewe Somoe, mimi nakujua, nakujua vizuri sana. Yaani hivyo ulivyo na marehemu mamako alikuwa hivyo hivyo. Marehemu mamako alikuwa anafanya jambo na anakataa kata kata, lakini kweli amelifanya. Hata na wewe uko hivyo hivyo kama marehemu mamako. Najua kabisa kuwa unaongea uongo, lakini mimi naelewa.
Na mdogo, naongea hii mara ya mwisho. Sina mahusiano nje ya ndoa yangu. Nampenda mume wangu na siwezi kumfanyia vitu kama hivyo. Kwa kama wao unaendelea kuamini hao watu, waamini, ila mimi niache na ndoa yangu. Sitaki maneno na watu. Mimi siwezi kumsaliti mume wangu kwa kipi? Napata kila kitu ninachokitaka, leo nimsaliti tu kwa sababu gani? Si Bandala, Bandala ndo nani? Mimi simjui. Simjui.
Sasa nisikilize nikwambie. Una ndoa yako unaiheshimu, huna ndoa uiheshimu, utajua mwenyewe. Mimi hichi nilichokiongea hapa sitakuja kukirudia kukiongea tena, kwa sababu unachokitafuta utakuja kukipata. Aibu unayoitafuta utakuja uipate mwenyewe, na sitokuwepo kwenye hiyo aibu yako. Na kaa ukijua kamwe utakuja kunipa aibu we mtoto. Utajua mwenyewe na ndoa yako.
Naomba mnisamehe jamani, mama mdogo. Mama naomba mnisamehe. Sema hata kitu mama mdogo.
Kwanza nikupe pole sana mwanangu. Pole sana Somoe. Pole sana nawe baba Isiaka. Hakika umepitia changamoto kubwa sana. Kwa kitendo alichokifanya Somoe kinanitia aibu hata mimi mama yake mdogo. Nasikia aibu, naongea tu kwa sababu niko hapa na sina pa kwenda. Siwezi kuikataa hii aibu. Lakini mwanangu Somoe, mambo yote tuliokufundisha, unyago wote tuliokucheza, kweli unakuja kufanya vitu kama hivi kwenye kitanda cha mme wako? Najisikia aibu, lakini sina budi kusema samahani baba. Nisamehe Somoe. Pia nikupe pole sana. Hata na wewe Somoe. Hii naomba ikawe funzo. Sio kwako tu, ikawe funzo kwetu sisi sote wanawake.
Hili litakuwa ni somo kubwa sana kwenye maisha yako, na ninaamini utajifunza. Nikupe pole sana Somoe, hakika jumba bovu limekudondokea mwanangu.
Usilie sana Somoe, kwa sababu hicho kilio chako hakitokusaidia chochote. Mwisho wa siku utajiumiza bure na utajipa maumivu ya kichwa. Ili tukio lilolifanya inasimama kwenye kesi ya mauaji, na mtu yoyote anaofanya tukio kama hili huhukumiwa kifungo cha maisha jela, ama anaweza akapewa msamaha, lakini pia inaweza ikategemea. Hayo yote mawili ni majibu. Sasa mimi sina cha kukusaidia kwa sababu mpaka sasa hivi nimeshaongea na ulinzi shirikishi, watakuja nyumbani kwako kwa ajili ya kuhifadhi ule mwili, na mwisho wa siku utakamatwa.
Jamani, naombeni hata mfikirie mjumbe. Mjumbe, nakuomba mimi mjumbe, jamani. Tafuteni hata sijui mfanyeje mimi jamani, mimi nakufungwa mimi sikutarajia. Mama, nisamehe. Nisaidieni.
Ndugu yangu Isaka, cha kwanza mimi nikupe pole, ila hapo hapo kwenye pole pia nikupe na hongera, kwa sababu umeweza kupitia kipindi kigumu sana. Lakini kila ninavyoangalia hivi naona ndugu yangu kuna kitu unanificha, na kwa jinsi ambavyo tunaishi mimi na wewe katika kijiji hiki, sio tena rafiki, ni zaidi ya rafiki. Sasa tumekuwa kama ndugu, japo kwamba hatukuzaliwa tumbo moja. Hebu niambie, kwenye hii ndoa yako kuna kitu gani ambacho umekifanya?
Mlisho, ndugu yangu, mimi natambua wewe hujaoa wala haujawahi kuishi na mwanamke, ila tambua mke anauma. Mke anauma sana Mlisho. Wahenga walisema mke hana meno ila anauma. Kama ulivyosema, mimi ni ndugu yangu, siwezi kuficha kitu. Mimi kuna kitu nimefanya, ila naomba iwe siri yako.
Mimi naona bado unanificha. Hebu niambie ni kitu gani ulikifanya? Na sidhani kama kuna siku ulisha kuniambia siri yako nikaweza kuitoa, na kuahidi siwezi kutoa siri yako yoyote ile.
Mganga, kama nilivyokuambia, nilikuwa nahitaji umtege mke wangu, kwa sababu mimi mke wangu nampenda sana, lakini naye anasema kwamba ananipenda, ila vitabia tabia vyake nahisi sio sawa hapa kati, kutakuwa kuna kitu. Hivyo naomba msaada wako, unisaidie tu, tumtege tu, mimi nitaridhika.
Una uhakika nayo unayoongea yanatoka moyoni mwako? Unamaanisha kweli kweli? Maana yake hivi vitu sio vyepesi ama virahisi kama wewe unavyotaka kudhani. Hivi ni vitu vya wenyewe majini. Ni lazima uzungumze hayo ya moyoni ukiwa unamaanisha. Je, kweli uko tayari tumpige fungato?
Mimi mganga niko tayari, yaani nalolisema sio kwamba linatoka mdomoni, linatoka ndani ya moyo mganga. Mimi niko tayari kwa sababu mganga, binadamu aliposema kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata hawakukosea. Kwa kama yeye atakuwa analitafuta, atakalolipata ndio mshahara wake. Akifanya baya atakuwa ni mwana kulitafuta, litakalomtokea ni mwana kulipata. Mimi na imani mganga, nitakuwa niko sahihi na kuomba unisaidie.
Nikiona hiki kibuyu,
Ndio.
hiki kibuyu ni cha Tambala Jimbasoi, wazee kutoka membari ya 12. Hawa ndio watakaokuwa watendaji wa shughuli yako. Nitakupatia kibuyu hiki na utanena maneno yako yote unayotaka tuyafanye ama yatokee kwa mkeo. Narudia tena, utaongea maneno yote ambayo wewe unahitaji katika hili fungato lako,
Sawa mganga, nimekuelewa.
na ukumbuke kabisa chochote utakachokinena humu ndicho kitakacho.
Sawa sawa. Nianze kusema?
Kazi yako imekamilika tayari.
Kweli mganga?
Yale yote ulionena kwenye kibuyu hiki ndiyo yatakayotokea.
Basi sawa, mimi nitashukuru sana.
Unaweza kwenda.
Asante.
Mchawi mbaya anaua watu, mchawi. Mchawi mbaya anaua watu, mchawi.
Isaka, kwa kweli una dhambi kubwa sana. Nikimaanisha dhambi nasema una dhambi, na una dhambi mbili. Dhambi ya kwanza ni kuua, na dhambi ya pili ni kumpa kesi mke wako ya mauaji pasipo yeye kuhusika. Marehemu imemtokea ile hali akiwa yupo naye yeye, lakini kwa kweli umekosea.
Ndugu yangu, kama nilivyotoka kukuambia hapo awali kwamba mke anauma, mke anauma sana. Wahenga wa kukosea waliposema muungwana akivuliwa nguo asimame uchutama. Mimi baada ya kugundua kwamba mke wangu ananisaliti, nilikaa naye sana chini kuongea naye kistaarabu. Niliongea naye zaidi ya mara moja, nimeongea naye sana, lakini sikuona mabadiliko yoyote. Hivyo kuna muda inabidi tu mwanaume uwe na roho ngumu, roho ya kikatili, roho ya kiume haswa, ili kuweza kuifurahisha nyoyo yako. Ndugu yangu, mimi kweli nilifanya hivyo, lakini mimi kwa sasa moyo wangu una furaha sana, tena una furaha kweli kweli kwa kuweza kulifanikisha hili jambo. Na wahenga wa kukosea waliposema mshahara wa dhambi ni mauti. Mimi nimeshaongea naye zaidi ya mara moja, nimeongea naye sana, lakini akawa hataki kunielewa. Sasa hiki kilichomtokea ndio kinamfaa yeye. Kuna muda inabidi tuwe na roho za kikatili, roho ngumu, ili tu Tuweze kuifurahisha mioyo yetu. Kiukweli kwa sasa ndugu yangu mimi nina furaha. Nimeifurahisha moyo wangu yani niko furaha kweli, niko na furaha hasa ndugu yangu.
Sawa, kama mwenyewe unasema una furaha na umefurahi kwa hiki kilichotokea, mimi siwezi kubishana na wewe, kwa sababu kila mtu katika dunia ama kila mtu katika maisha, hakuna mtu ambaye anapenda kuishi pasipokuwa na furaha. Kila mtu anatamani kuishi kwenye furaha, na ndio maana hata hawa wanawake tunawachukua kuwaweka ndani ili kutupa furaha na sio kutupa huzuni wala karaha. Ila kama unaamini kwamba ni furaha kwako na umepata furaha ambayo ulikuwa unaitafuta, basi sawa, mimi siwezi kupingana na wewe.
Basi sawa.